Dakika 5 kabla ya kushiriki tendo la ndoa na mpenzi wako, usifanye haya mambo matatu, kwa sababu yataharibu mfumo mzima wa tendo la ndoa, ambayo itakufanya usienjoy, usimfurahishe mpenzi wako, na hii itatengeneza karaha kwenye mahusiano yako. Kitu cha kwanza kabisa, usile chakula kingi. Kabla dakika 5 kabla ya kushiriki, usile ukavimbiwa. Hii itakufanya ukose ile steam, ukose nguvu na utakuwa kituko kwenye tendo la ndoa. Lakini jambo la pili ambalo lazima uliepuke ni kukimbilia bafuni kunyoa kabla ya kushiriki tendo. Kabla ya tendo hakikisha usinyoe, kwa sababu ukinyoa bali itakuja ilete maumivu makali sana, na hii itatengeneza sura mbaya. Kwa hiyo bora acha mara moja. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni usile vyakula vyenye sukari na mafuta mengi. Hii ni hatari sana, kwa sababu mishipa yako itaziba, utashindwa kupumua, lakini pia utaweza kutoa harufu mbaya. Zingatia haya mambo matatu, tendo lako unapokuwa unashiriki, uwe mzuri, mwenye nguvu, mwenye kuvutia na asiye na karaha kwa mpenzi wako. Asante sana kwa kuangalia.